Alipokufa akiwa msalabani akasema
Yote amekwisha.
Yote yameisha.
ya sawa, yote amekwisha, lakini
Kwa hivyo wewe ngoja kidogo. Kwa hivyo wewe ukiiba kitu, baba yako achukuliwe apelekwe Kamiti, sawa?
Hapana.
Wewe ukiiba ndio unafaa kupelekwa Kamiti.
Si hawezi
Baba yako hawezi bebea wewe dhambi.
kubebea dhambi.
Kumbe Yesu hakubebea wewe nini?
Kwa nini baba yako akataa dhambi yako na Yesu abebe yako?
Hiyo ni earthly law. Hiyo ni earthly law.
Na ya Mungu.
Ya Mungu inasema
Sikia ya Mungu vile
walio na mzigo mzito nao waniletee, nitawasaidia kwa kubeba mzigo.
Sasa itakusaidiaje? Na anakuambia yeye anaenda zake na kila mtu anakufa na dhambi yake, atakusaidiaje?
Tena anakuambia utamtafuta.
Tena yeye anasema ukisoma hiyo verse chini inasema mimi ni wa juu na sisi ni wa wapi?
Utamtafuta sana. Na wewe ni wa chini. Hapa chini.
Yeye ni wa wapi? Unaona maneno hayo?
You know, ile kitu mimi najua.
Turudi pale kwa wanawake.
Turudi pale.
Pale kwa wanawake tumalize.
Ah, turudi hapa kwa mama. Haya, turudi kwa mama.
Turudi pale ile swali ya wanawake. Kwanza tumeona kwamba Ibrahimu alikuwa na wanawake watatu,
Lameki wawili.
Lameki wawili. Unajua kuna wengine walikuwa na wanawake wengi zaidi na Mungu hakuwapunish. Kama kweli ni kweli ni makosa wa Nyakati wa Pili 3:11-21. Hebu sikia hiyo.
Nyakati wa mambo ya Nyakati wa pili.
Nyakati wa Pili.
Nyakati wa pili.
Nyakati ni Chronicles kwa Kizungu.
Chronicles.
Chronicles kwa Kizungu.
Nyakati wa pili.
11:21.
Nyakati wa pili 11:21. Sorry.
Kuna watu wameoa wanawake mpaka 1000. Wewe una habari?
Nina imani Solomon pia ni mmoja.
11:21. Rehoboamu
Sikia, huyu alikuwa anaitwa Rehoboamu.
akapanda Maaka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18 na masuria 60.
Ha, huyu alikuwa na wangapi?
Akazaa wana 28 binti 60.
Haya, alikuwa na wangapi hao? 10 na ngapi?
18.
18 pamoja na 60 ni ngapi?
Na masuria ngapi?
78.
Kwa hivyo huyu alikuwa na wanawake ngapi?
Nikueleze tu kidogo
Ndio mimi nakuuliza alikuwa na wangapi?
78.
78.
Wapi Mungu alimpunish kwa sababu ameoa 78?
Sasa huyo ni Yeroboamu unaongelelea.
Alipanishiwa na Mungu kwa sababu ameoa wanawake wengi.
Sawa, haya alipoanishiwa.
Wapi?
Sababu wakati alikuwa kiongozi wa Israeli, alikuwa the king of
Alipanishiwa kwa sababu ya makosa ya wanawake ama makosa yake?
the moment ile kitu inafaa ujue, ile ukifanya kitu ambacho
Ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo kidogo. Nataka kuna swali moja nataka kuuliza direct question. Wewe umeoa?
sijaoa bado.
Hujaoa bado. Yesu alioa.
Hakuoa. Pia Paul hakuoa.
Kwa hivyo unamfuata Yesu kwa sababu hakufanyaje?
Pia Paul hakuoa kwa sababu ukiniambia nafuata Yesu, ujue pia Paul hakuoa.
Kwa hivyo wewe unamfuata Paulo na Yesu kwa sababu Paulo na Yesu hawakufanyaje?
Huwezi niambia sijafuata Paul ama Kristo. Lakini nafuata Ukristo jinsi ha?
Wewe utaoa? Utaoa?
Nitaoa kwa sababu Paul aliniambia.
Utaoa na katika hawa manabii unamfuata nani? Yesu ama Muhammad?
Nafuata Yesu.
Yesu alioa?
Hakuoa.
Kama hakuoa na anasema nijitieni nira yangu mlifanye nini?
Mjifunze kwangu.
Mjifunze kwa nani?
Nijifunze kutoka kwake.
Kwa Yesu. Yesu alioa?
Hakuoa.
Kama hakuoa na wewe hufai kufanya nini?
Unajifunza kwa nani?
Si haifai nikose kuoa kwa sababu Yesu hakuoa.
Kwani unamfuata nani? Unafuata nabii, nabii hakuoa. Nabii ambao unafuata hakuoa. Unajifunza kwa nani?
Nikueleze kidogo tu. Yesu kutoa kwake na Yesu kuja kwake duniani ni story, ni taarifa mbili tofauti.
Kivipi?
Nataka kuiweka hivyo.
Kivipi?
Sababu Yesu si mwanadamu wa kawaida kama mimi.
Ai?
Ai.
Wewe?
Wewe.
Ai?
Yesu si, nikueleze, Yesu si mwanadamu wa kawaida kama mimi.
Nieleze, hebu nieleze.
Yeye aliletwa duniani na Mungu kwa mfano wa kimwanadamu.
Yesu binadamu.
So unajua wacha ndio okay, hapa duniani tunasema ndio ushike mwizi ni lazima uchukue mwizi Umpeleke mahali penye wezi wako ndio upate wale wezi, ndio ushike wale wezi wenye inafaa uwashike. Kwa hivyo ndio unajua before Christ akuja kulikuwa na kutakuwa na kutoelewa, as in, acha niweke hivyo, kulikuwa na kutoelewa, as in watu hawakuwa wanaamini. Unakumbuka wakati yenye Musa, ngoja ngoja, kutoka nani, Musa atoe wana wa Israeli Egypt kuwapeleka, Mungu akamwambia awapeleke Canaan, na nielewe vizuri.
Kwa hivyo yeye ni nani?
So kukakuwa na wale wana wa Israeli hawakuwa na wakipitia shida kidogo hawakuwa wanaamini Musa, na kila saa alikuwa anaambia Musa, tuumbie God idol.
Kwa hivyo Yesu, wewe unaamini Yesu ni nani hasa wewe?
Yesu namwamini kuwa ni mwana wa Mungu na ni Mungu kulingana na the Holy Trinity yenye amekataa. Ni ki Holy Trinity mimi namwamini yeye ni Mungu.
Okay. Kwa hivyo okay.
Ki Holy Trinity.
Okay. Nauliza hivi, na Biblia unaamini 100%?
Naiamini Biblia 100%.
Ikisema kitu utakubali ama utakataa?
Nakubali.
Na ukikataa?
Siwezi kataa kwa sababu hao ni mambo ya kulingana wale waandishi, according to the way mimi nilifunzwa, those people wenye waliandika nini, walikuwa inspired by God, meaning
Walikuwa inspired in the Holy Spirit.
Hawakosei.
pia God took part.
Hawakosei. Okay, hawakosei. Haya, 3 3 3 3 13.
God took part.
3 13 3 26. Matendo ya Mitume.
3:26 Matendo. Mungu akisha,
3:26.
si ndio 26. Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu,
Tulia hapo. Mungu akishamfufua mtumishi wake nani?
Yesu
Kumbe Biblia inasema Yesu ni mtumishi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu
Na wewe unasema Yesu ni nani?
ni Mungu.
Wewe kati wewe na Biblia nani mkweli?
Okay, Biblia ni ya ukweli,
Imesema Yesu ni mtumishi wa nani?
ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Saa hii tunaongea saa, ngoja kidogo, ngoja nikumalizie.
Biblia hiyo bado inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja nikumalizie. Saa hii tunaongea ili tumalize hii maneno na iishe kabisa. Saa hii tunaongea tukiwa hapa, Yesu yuko wapi?
Kwa juu mbinguni amekaa kwa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu.
Kama nani? Kule juu cheo chake huko.
kama Mungu ama kama mwanadamu,
Kule yeye ni nani huko?
Je, ni mwana wa Mungu?
Wapi huko?
Eh?
Wapi huko?
Hivyo ndio mimi Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu akiwa wapi? Saa hii si yuko mbinguni?
Ako juu mbinguni, eh?
Kama nani?
Eh?
Kama nani?
Tunasema ni msaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Oh, ni msaidizi. Sasa unaonaje tuangalie, tuulize Biblia, tupande mbinguni huko tuangalie maneno.
Hapana, hatuwezi panda juu mbinguni.
Si tunapanda tukiwa hapa tu.
tunapanda kupitia neno.
Tuna neno la
Tunapanda kupitia neno. Tupande kupitia neno, sawa?
ndio.
Haya, 7:55.
Inasema andika hii aya 7:55 Matendo.
Matendo ya Mitume. Ya Mitume.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Wewe ngoja kidogo. Roho Mtakatifu ameshai kudanganya hata siku moja?
Roho Mtakatifu hawezi nidanganya hata siku moja, kwa sababu ndio maana mimi ndio maana nakwambia, unaona, ukiamini the Trinity, ukiamini the Trinity, then that's why mimi naamini
Anaongeaga right. Ako right. Ako right. Haya, ndio tunaendelea huko, hiyo ndio tunaendelea. Ngoja, haya. Roho Mtakatifu tuende kwa Roho Mtakatifu. Anashaiongea uongo?
Roho Mtakatifu hajaongea uongo.
Haya, wacha tumalize.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Kuelekea. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Mwana wa nani? Haya.
Mwana wa Adamu.
Tunaambiwa Biblia inasema Biblia
Kumbe leo yako.
Biblia ni moja
ngoja kidogo.
Kumbe ni moja.
Biblia inasema Yesu amekaa mkono wa kule mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa sio mwana wa nani?
wa Adamu.
Si labda upinge Biblia. Haya, wacha tuulize swali lingine. Rafiki, ngoja tunarudi kwako.
Tulia, tulia, tulia.
Tunarudi kwako.
Haya.
Naam kakangu.
Habari zenu.
Mzuri sana.
Kwanza mimi naitwa Suleimani, eh?
Suleiman.
Na nina swali. Na swali yangu ni kuhusu hivi. Nyinyi kwanza mnamwamini Mwenyezi Mungu, mnamwamini Nabii Isa?
Nabii Isa tunamwamini sana.
100%.
Mnamwamini kiaje?
Tunamwamini hivi. Korani 3:40 na 45.
3:45. Sikiza vizuri, tunamwamini Nabii Isa.
Anauliza kama tunamwamini Nabii Isa ambao wanamuita Yesu.
Anauliza kama tunamwamini Yesu ambaye tunamuita Nabii Isa.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
29.
Atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu humpa apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Umesikia maneno?
Sasa hapo ndipo nilikuwa nataka akomee. Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Lakini nyinyi ni Waislamu na wana wa Israeli kuna ile tusemaje, there is a difference in belief in kwa believe.
Hapana, ni the same thing.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo baba, ngoja kidogo.
We mimi naongea sawa.
Ngoja nimalize mambo yake.
Sawa.
Alafu utauliza yako, sawa?
Sawa.
Basi unyamaze kabisa.
It's the same thing.
Ngoja kidogo, ngoja.
Unyamaze kabisa, enda huko kwa wana wa Israeli. Ni ukweli. Hata Bible inasema alikuja kwa wana wa Israeli.
Naam.
Lakini sisi wa Kristo tunamwamini, Waislamu tunamwamini. Kwa kitu moja, ile kitu mimi naamini, sisi wote tunamwamini kwa yale alifunza na yale alitenda. Unaona? Kwa kweli ukiangalia Mtume Muhammad hakuna muujiza hata moja alifanya. Alitenda moja? Nauliza, alitenda muujiza Muhammad?
Mingi. Mingi.
Utapewa tu.
Nipe Quran ndio hiyo.
Ngoja kwanza kabla sijaenda huko. Kwanza kwa sababu tumekimbia.
Alitenda muujiza gani? Nabii Isa aliponya, si ni kweli? Na watu wakamwamini. Na sisi wote tunamwamini hadi wa leo tunamwamini. Na ndio maana nilitangulia na kuuliza, lakini ya kwamba nyinyi tukikuja kuongea dini, nyinyi mnasema alikuja kwa ajili ya wana Israeli. Mnajitoa hapo ya kwamba muamini. Unaona?
Sio sisi. Usituwekelee kitu ambaye hakuna. Ni kitabu inasema.
Nikikuja hapa hiyo ndio swali.
Kitabu Biblia ndio inasema Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli.
Okay. Lakini mbona sisi pia tunamwamini? Wewe kama
Ngoja kidogo. Ngoja nikujibu.
nijibu.
Najua kukujibu na kitabu ni mzuri. Haya. Toa Biblia hapa. 15:24 Mathayo kwanza. Hiyo ni aya ya kwanza na tunasoma. Yeye mwenyewe, wacha mwenyewe ajibu mwenyewe.
15 15:24 mambo ni ya Mathayo. Haya, sikiza Mathayo inakwambiaje? 24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ni sisi tumesema.
Ama Biblia ndio imesema
Nisikatae. Kama hamjanielewa, nisikatae. Alikuja kwa wana wa Israeli. Alitumwa kwa wana wa
Israeli.
Wacha nimalize ya mwisho.
Israeli.
Nimalize.
Maliza.
19:27 Mathayo. Sasa ni hapa duniani hapa. Sasa ni mambo ya wapi? Siku ya mwisho, siku ya kiyama. Siku ya mwisho. Sasa kama utakuwa uko pamoja na yeye hapo atatuambia.
Utakuwa. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu mlango 12 ya wana wa Israeli.
Ulimwengu mpya. Kiti. Kumbe in the day of judgment Yesu atakuwa akihukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Na kuna kuwa viti 10 na ngapi?
12.
Wewe uko wapi hapo?
Yako iko wapi hapa? Yangu na yako.
Wewe tulia nani?
Hebu nimjibie.
Na mimi nitakujibu kwa urahisi sana.
Nijibu kwa urahisi.
Mimi namfuata, si ni ukweli? Mimi namfuata. Wewe mwenyewe umeniambia unamwamini pia. Ukiniuliza kiti changu kiko wapi hapo, je, unafaa ujiulize kwanza yako itakuwa wapi?
Yako iko wapi? Asante sana.
Yako iko wapi?
Yangu iko wapi? Haya.
Yangu iko wapi? Kumbe unatafuta yako.
Yangu ndio hii.
Yangu iko hii na yako pia iko hapa. Ngapi ngapi sasa?
43 60 na 43 68.
43. 43 68 Qur'ani. Haya.
Ndio kiti yangu ndio hii.
Kiti yangu ndio na yako pia iko hapo.
68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Siku hiyo hakuna, sisi hatuhuzuniki siku ya kiyama.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Kwa hivyo mimi na wake zangu na wale waliamini wote, sisi tunaingia wapi?
Hapa ndio nafasi yako
Kunaitwaje huko?
peponi.
Peponi.
Peponi. Na mimi na Yesu tutakuwa pahali moja. Nyinyi ukitoka duniani unaenda wapi? Siku ya mwisho unaenda wapi?
Tuangalie Yesu ameenda wapi?
Ngoja kidogo kabla tujaenda huko. Ukitoka hapa duniani unaenda wapi?
Sijui, kwa sababu lazima mimi naamini lazima siku ya kiyama kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake hapa ulimwenguni.
Baada ya hapo waende wapi?
Peponi. Tutaenda mbinguni peponi. Tutakaa pamoja na malaika peponi.
Wapi hapo?
Peponi, peponi,
Wapi? Andiko
mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Mbinguni. Kwa hivyo nyinyi mkitoka duniani mnaenda mbingu
Mbinguni. Lakini ni baada ya hukumu.
baada ya hukumu.
Wacha niulize.
Ngoja kidogo bado, ngoja kidogo.
Tusitoke nje ya context, eh? Ni mbinguni, peponi. Unaona? Na kitu moja
Kuna mbinguni na peponi. Unajua hivyo?
eh?
Kuna mbinguni na peponi.
Kuna mbinguni na peponi.
Mimi sijui sasa. I know it's heaven.
Oh,
Oh, basi peponi ni kitu tofauti na mbinguni ni kitu tofauti.
Nitajua nitasema mbinguni ni tofauti ni nini?
Mbingu ni hizi tunaziona hizi, lakini peponi ni kule kwa raha.
Ndio hizi. Oh, peponi.
Sawa, na huko ndio tunaenda. Na Yesu mwenyewe pia aliambia ule mwizi pale wakati alikuwa amesulubiwa, alisema leo utakuwa na mimi wapi?
peponi.
Peponi.
Kumbe Yesu ameenda wapi?
Peponi.
Na sisi Waislamu tunaenda wapi?
Peponi.
Na nyinyi mnaenda wapi?
Peponi.
Andiko.
Andiko kwa Biblia.
Sina andiko, lakini nitakuuliza hivi. Wewe umesoma Qur'an. Wacha tulieni, wacha kucheka.
Pole pole.
Umeuliza, wewe umesoma Qur'ani, si ni kweli?
Yes.
Ukasema wewe na mabibi zenu na watoto wenu mtaenda peponi. Si kweli? Lakini kwa hii Qur'ani yenyewe kuna pahali inasema, okay, sijui kama ni kweli, lakini ni lazima kuna pahali inaeleza wakati wa kiyama kuna vitu kadhaa zitatendeka na ili kila mmoja aende kulingana na matendo yake, atahukumiwa. Mbona hapo sijasikia kitu na hukumu?
Oh, hukumu.
Wala kwa sababu tenda
Kila mtu ataenda
Oho, 39:68. Haya. Nakusomea hiyo mambo ya hukumu. Sikia mambo ya hukumu.
39 68 39 68. Haya. Haya, 39 68 ndio hii.
Hii inaeleza vizuri sana siku ya kiyama vile kutakuwa. 39:68.
Ndio hii. Na litapigwa paragumu, yani nyinyi mnaita parapanda.
Itapigwa baragumu.
Asante sana. Litapigwa paragumu, watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini.
Tulia kwanza. Kwa hivyo tunaambiwa hapa itakapopigwa baragumu siku ya kiyama, wale walioko mbinguni wote wanatoka, malaika, akina Yesu wako huko juu, akina yule mnaita Henoko, si ndio? Sisi tunamuita Idris, wako huko juu mbinguni, watatoka roho, na wale wako duniani kila kitu kitafanyaje? Kitakufa eh?
Roho itatoka. Waliomo mbinguni na waliomo katika ardhi, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu. Tena litapigwa mara ya nyingine, hapo watafufuka wote,
Mara ya pili watafufuka wote. Endelea.
nawe wanatazama nini limetokea leo.
Ni nini? Kwani kuna leo watu wanadamu wanatoka makaburini wanachanganyikiwa.
Ai, watashangaa leo mbona hali imebadilika? Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake.
Enda 71 ndio tuende haraka.
71 inasema, ndio inasema, ndio inafika kwa daftari. Na madaftari, vitabu, kila moja kitabu chake, na madaftari ya vitendo yatawekwa na waletewe manabii na mashahidi na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawadhulumiwi,
Yaani vitabu. Unasikia watu watahukumiwa kwa haki, hakuna kudhulumiwa.
wala hawadhulumiwi.
Endelea.
Na kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya, naye Mwenyezi Mungu anajua sana yanayotenda.
Enda 71. Ngoja kidogo malize.
75.
Wacha malize, wacha malize tu.
Amesema na kila nafsi. Hajataja kila nafsi ya Muislamu. Amesema kila nafsi.
Watu wote.
Kila mtu.
Kila mwana
Kila mtu atalipwa kulingana na matendo ya kila mwanadamu.
Haya, iko sawa, iko sawa.
Kabisa. Endelea kabisa.
Haya, endelea.
Kila mmoja Mwenyezi Mungu anaongea na kila mwanadamu, kila mwanadamu.
Kila mmoja. Exactly.
Sawa.
Haya.
Na waliokufuru, hapo ndio kuna kutengana sasa.
Sasa watu wanaanza kutenganishwa sasa.
Hapa ndio kuna kutengana.
Siku ya mwisho watu wenye kukataa.
Na waliokufuru watapelekwa katika Jahannam makundi kwa makundi.
Na makuu.
Sawa?
Endelea.
Mpaka watakapofikia
Mlangoni.
itafunguliwa milango yake na walinzi wake watawaambia, je, hawakukujieni mitume miongoni mwenu wakikusomeeni aya za Mola wenu na kukuonyeni makutano ya siku hii ya leo?
Mlango. Malaika sasa.
Allahu akbar. Siku yenu hii watasema, kwa nini wametuijia? Lakini limedhubuti neno la adhabu juu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Unasikia maneno?
Exactly.
Hawa ni waliokufuru, eh?
Na hao ni waliokufuru.
Asante sana.
Swali waliloulizwa ni
Tunarudi hapo, wale waliokubali
Ngoja ongee.
okay. Swali walioulizwa hawakufundishwa, hawakuelezwa. In short, hawakuelezwa, hawakufundishwa.
hawakuelezwa na manabii wa Mwenyezi Mungu.
Si hiyo ndio kitu waliulizwa.
Yes.
Haya, mimi kuuliza swali yangu kutokana na hiyo aya ambayo umesoma saa hii, inamaanisha Quran ndio ingefaa kuwafundisha ama ni Biblia imespecify?
Neno la Mungu yote.
Neno la Mungu yote. Exactly. Umejibu vile nilitaka. Ni neno la Mungu yote. Neno
Na maneno ya Mungu inatokana kwa vitabu gani?
inatoka kwa Qurani. Mimi naamini kwa Qurani na naamini Biblia.
Musa alipewa kitabu gani? Musa alipewa kitabu gani?
Musa alipewa kitabu
Kinaitwaje?
Torati.
Na kweli wewe ni Mkristo?
Torati. Torati. Torati.
Kweli wewe ni Mkristo?
Torati.
Hujui hata kitabu ya Musa?
Hata kitabu ya Musa hujui.
Torati hiyo,
Torati. Aha, Daudi alipewa kitabu gani?
Mimi sijui.
Naona sasa shida pale iko.
Sasa unapata tu vitu hata hujui.
Sasa wewe unafuata vitu ambavyo hujui. Hebu sikia hapa aya 40 na 40 Qur'ani, sikiza.
40 40 Qur'an. Allahu akbar.
Aya mwisho nakutolea kwa Qur'ani.
Allah, aya ya mwisho.
Usikie vile inafafanua.
Sasa hujasikia wale walifuata maneno ya Mwenyezi Mungu wanalipwa vizuri tu hapa. Ai.
Kwanza hapo nimeacha aya nyingine.
Ai, ai, iko safi sana.
Usikie vile watu wanaenda peponi, vile wanapata raha. Tena wanakaribishwa na malaika, wanaambiwa karibuni.
Ai. 40 40 Qur'ani inasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema, akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Kwa hivyo sisi tuko na guarantee ya kuingia ushati uwe Muislamu.
Sharti uwe Muislamu.
Ya pili, utalipwa kulingana na matendo yako. Kama wewe ni muovu, na wewe ni Muislamu, utaingizwa wapi?
There's no guarantee and when there is but.
Jikoni.
Hakunanga guarantee ukiweka lakini.
Lakini aje?
Ukiweka lakini umesema Qur'ani yenyewe imesema utalipwa kwa matendo yako.
Si matendo yako ndio utalipwa. Ukifanya wema utaenda wapi?
Mbinguni.
Ukikataa kufanya wema, ufanye mabaya, unaenda wapi?
Ni huko Jahannam.
Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu ameweka.
Amesema.
Kwa hivyo lazima ufanye matendo mazuri.
Wewe Biblia imekuambia unaenda wapi?
Haya, na wewe tuambie mnaenda wapi?
Biblia imekuambia ukiwa Mkristo unaenda wapi?
Biblia hauna guarantee.
Yaani ukiwa Mkristo, yaani wewe garanti yako unaenda wapi?
Mimi nitaisimplify.
Kwenu hakuna guarantee.
Kuna jehanamu.
Sijasoma, sitasema nimesoma Biblia kwa sana, lakini mimi naishi kwa imani. Sawa?
Wewe unaishi kwa imani.
Naishi kwa imani.
Hell and
Na kwa imani yangu ni kutenda matendo.
so hata kwa Qur'ani ni hell and heaven, sawa?
Ngoja nauliza hivi.
Niulize.
Unajua ili tukate hii maneno short. Nafikiri unajua Muhammad, sawa? Na unamjua Yesu, sawa? Hawa manabii walitumwa na Mungu wote. Na mimi najua walikuja na ujumbe moja. Tuanze na Yesu kwanza. Yesu alikuwa wa dini gani?
Dini.
Alikuwa na dini gani? Sio uko na dini? Sio uko na dini wewe?
Aha.
Sio ni Mkristo?
Ndio.
Sio dini ndio dini yako?
Ndio.
Yesu mwenyewe alikuwa dini gani?
Ya Yesu ilikuwa gani?
Alikuwa Mkristo.
Alikuwa
Kristo.
Hiyo Christianity mimi nitasema sijui dini ya Yesu haswa kwa sababu Ukristo ni jina ilipewa na mtu na ilikuwa ni katika mafundisho, ni mtu aliita Christianity.
Mkristo. Na wewe unasemaje?
Unaona?
Ni mtu.
Hiyo nitasema ni mtu aliita Christianity.
Okay.
But before mimi sijui ilikuwa inaitwa dini gani.
Na sasa nitakufundisha saa hii. Lakini huyu ametuambia Yesu alikuwa?
Mkristo.
Uko na andiko?
Andiko.
Sina andiko, labda tulitafuta.
Labda kesho.
Labda kesho.
Sasa kesho na ukikufa leo usiku.
Siwezi kufa kesho.
Haya, hebu nitolee Ali.
Hatuwezi kufa.
Ali hebu Ali.
Utakufa kesho. Biblia inasema utakufa kesho.
Ali. Ali hebu nitolee. 4:44.
4:44 Luka. Wacha tujue je, Yesu alikuwa wa dini gani? Tuulize Biblia iko hapa. Tena hii ni yenyu, tumenunua kwenyu tu.
4:44 kitabu cha Luka inasema, 44 inasema, basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Akifanya?
Na 4:44 ndio imeisha haya.
Alikuwa akihubiri katika nini?
Synagogue.
Alikuwa akihubiri katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini? Mimi sijui hata mimi ni mtu Mkenya hapa. Mimi ni mtu wa kula githeri hapa na ugali na wewe?
Sinagogi ni mosque.
Eh?
Ni mosque.
Nini?
Ni msikiti yeah.
Msikiti. Na wewe unasemaje? Wewe unaona ni nini?
Synagogue si temple bado. Synagogue si jina ingine ya temple.
Hebu fungua.
Nauliza, hiyo ni swali nauliza.
Haya.
Hebu tuangalie.
Synagogue ni jina ingine ya temple.
Najua hii Biblia mwenyewe ndio mmeandika na mmetafsiri huko nyuma maneno magumu.
Sinagogi
Nataka usome mwenyewe. Wacha usome mwenyewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Msikiti. Ukiona Myahudi akienda kanisani utamuita nani?
Kristo.
Myahudi ukiona anaingia kanisani kila Sunday utamuita nani?
Mkristo.
Na ukiona Myahudi anaingia msikitini utamuita nani?
Ni Muislamu.
Muislamu. Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Kwa msikiti.
Kama anaenda msikitini kulingana na Biblia. Sasa kama alikuwa anaenda msikitini.
Synagogue.
Malizana, malizana.
Synagogue ni kama temple, ni kama temple.
Nauliza hivi, sio wewe Waislamu wanaandika Biblia? Waislamu wanaandika Biblia?
Hawaandiki, nitasema hawaandiki. Ngoja ni.
Biblia imeandikwa na watu gani?
Wakristo
Ambayo umeniambia they were inspired. Kweli rongo?
ndio.
Kama alikuwa inspired, wakaona jina ambaye ni mzito kwa Biblia, ukiona jina ambaye ni mzito, wakakuandikia hapo nyuma, ukiona neno sinagogi ujue ni nini?
Okay. Ni msikiti.
Na kama Yesu alikuwa anaenda msikitini, hebu mpatie dini.
Okay. Tuseme basi alikuwa Muislamu. Wacha tuseme alikuwa ni ngoja nasema tuseme tu basi alikuwa Muislamu because pahali pia iliitwa Christianity, pia yeye alikuwa hapo.
Sio tuseme,
Wapi hapo?
Ni kwa hukumu, ilikuwa ni wakati anapitia ile hukumu, the letters inaitwa, ilikuwa ni kwa barua.
Pistol.
Ilikuwa ni kwa barua mtu alirifaa as a Christianity, unaona?
Hiyo ni Paulo.
Sasa
Paulo ndio aliita wanafunzi wa Yesu mara ya kwanza duniani kule Antioch. Ni kweli rongo? Hebu tusome.
Kawaida Christianity.
11 20 Paulo.
Kisha akatoka akaenda Tarso. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo. Waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza duniani. Kumbe mara ya kwanza waliitwa wapi? Mara ya kwanza duniani waliitwa Antioch.
Antioch.
Unajua iko wapi?
Yesu alikuweko wakati huo.
Ilikuwa Syria. Antioch ilikuwa upande ya Syria.
Syria, okay.
Hiyo town ya Antioch ilikuwa Syria. Ndio mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu kuitwa nani?
Wakristo.
Katika nchi gani?
Syria.
Mji wa Antioch ambao uko katika nchi gani?
Syria.
Syria sasa. Umenielewa sasa? Kwa hivyo sio Yesu.
Nimekuelewa.
Kwa sababu ile msikiti hata Yesu alikuwa anaabudu iko Jerusalem mpaka sasa. Unajua hivyo? Eh? Ile msikiti Yesu alikuwa anaabudu, Suleimani, Daudi, unajua huko?
Ilikuwa inaitwa Msikiti Masjudi ama gani?
Masjidi ile inaitwa Masjid Aqsa iko Jerusalem. Ndio hiyo wanapigania Palestina na Mayahudi.
No, okay.
Wakitaka kunyang'anyana, ni yetu, ni yetu, ni yetu, ni yetu. Na wote ni kitu ngapi? Walikuwa kitu moja.
Kitu moja. Okay.
Una swali lingine?
Swali yangu ingine.
Lete lete ile uko nayo yote baga.
Unajua hapa kuna kitu umesema. Okay, ni swali rahisi.
Usiogope, tuulize na makosa yetu utuambie.
Ni swali rahisi kwa sababu ukisema umesema kwanza makosa yenu ni waonyeshe.
Tueleze makosa yetu tutakwambia.
Umesema Biblia imeandikwa na Wakristo. Ukweli ambao wamekuwa inspired. Na wewe Muislamu basi unaichukulia una haja gani kuichunguza ndio uje kuiongelelea?
Kwa sababu ni imeandikwa ni ya watu wote wasome.
Watu wote wasome.
Na Korani ni ya watu wote.
Qurani ni ya watu ni wasome.
Hebu haya sikiza, Korani ni ya watu wote. Korani ni ya watu wote, nyinyi ndio mnakataa. Wakristo wa SDA wako naye, Jehovah Witness wako naye, Wakristo wengi wako na Korani.
Wanasoma.
Wanasoma Korani.
Hata ukiniomba mimi nitakupatia tu, nitakuletea.
Mimi najua aya moja tu ya
Unajua moja tu ya Korani, eh?
Na hata ukisoma Biblia vizuri unaenda msikitini moja kwa moja. Qurani ngapi ngapi?
7:158 ama 36 39 41 41
758 39 41. Haya. 39 41.
41.
Inasema sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote,
Unasikia Muhammad anaambiwa ameteremshiwa kitabu hiki kwa ajili ya watu.
wote.
Si wewe ni mtu na mimi si ni mtu? Kwa hivyo ni kitabu ya watu, na hata sisi tunasoma Biblia kwa sababu ni ya watu wote.
Wewe ni mtu. Wote. Watu wote.
Ndio hivyo.
Lakini Biblia ni wapi imeandikwa na watu wote?
Si ya watu wote.
Na nataka tu
Nataka uniambie wewe, nataka niambie.
ni ya
si ya watu wote.
Ndio.
watu wote. Waaminio, waaminifu.
Sasa nilikuwa nataka ukatae.
Mimi naamini ni ya watu ambao wanaamini kwa Mwenyezi Mungu, na wafuasi wa Yesu.
Kwanza wewe uamini Biblia na hata uamini Yesu.
Kwa nini? Mbona useme hivyo?
Umwamini Yesu na uamini Biblia. 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa.
Hebu angalia hapa. Nataka uangalie hapa. Hebu songa kidogo, songa nyuma. Songa nyuma kidogo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Imeandikwaje? Angalia. Angalia hapa. Msujudie. Wewe unafanyaga hivyo?
Je, uangalie kwa maandishi kwa hapo.
Ni Yesu amesema, sio mimi. Yesu ndio amesema. Yesu amesema umfanye nini? Wewe tangu uzaliwe umeshawahi kusujudu?
Ndio. Kwa maombi yangu, kwa sala yangu yote mimi nasujudu. Hata
Na Yesu anasema imeandikwa. Yaani angalia vile anakuambia vizuri. Anakuambia it was written. Imeandikwa umsujudie nani?
Ameikuta.
Mwenyezi Mungu.
Lakini wewe tangu uzaliwe hujai sujudia nani?
Mimi usujudu nikiomba.
Unasujudu namna gani kwa vitendo?
Unasujudu vipi?
Sinapiga magoti.
Nani alikwambia upige magoti?
Sinapiga magoti, sio ndio?
Nani alikwambia? Na ulitoa kwa andiko gani?
Mimi hivyo ndivyo mimi nilifundishwa, hivyo ndivyo na babangu.
Wewe ulipata tu hivi. Ulifundishwa na nani? Baba yako? Oh, kumbe si Mungu hujafundishwa mafundisho ya Mungu. Nani mwingine ako na swali?
Ai ai ai.
Nani mwingine ako na swali ambaye hajauliza swali?
Lakini iko swali ya mwisho.
Eh? Swali ya mwisho.
Rahisi.
Ngoja
Kuna
Ya wanawake tutamaliza tu.
maliza, unajua umeleta ingine ndani yake.
swali rahisi.
Eh?
Kuna ukiona Mkristo ama uone Muhindi ama uone wanaitwa Jews ama uone Buddha ama uone hao watu wanaamini, wewe unawaona aje? Wewe kama binadamu.
Watu kama binadamu kwanza vitabu zinasema tuabudu Mungu peke yake. Eh? Lakini ukiona mtu anaabudu ng'ombe, eh?
Sasa tunakula nyama ya ng'ombe.
Sasa na ng'ombe kila siku tunakata kilo 2 tunakula, tunachemsha supu tunakula. Wewe unaonaje hata wewe?
Hata unaonaje?
Mimi sitamhukumu, mimi naongoja siku ya mwisho, siku ya kiyama.
Kwa nini usimwambie anafanya makosa?
Huyo Mwenyezi Mungu.
Simwambie wakati ako hai ajirekebishe.
Biblia inasema usihukumu.
Ha?
Sijamhukumu, kumueleza si kuhukumu. Kuna kueleza mtu, unamueleza tu hii kitu si mzuri na huu si Mungu, lakini sio ati namhukumu kwa sababu mimi si hakimu. Hakimu ni nani? Lakini unamwambia hii ni makosa.
Kwa hivyo ni kumkosoa.
Unamkosoa, unamwambia hii si mzuri. Kwa mfano, si watu wameambiwa wasizini? Eh? Nani amesema watu wasizini?
Nani amesema watu wasizini? Ni Mwenyezi Mungu.
Ti ati
Kwa vitabu zake amesema watu wasizini.
wasizini. Na ukizini, na ukizini, na
Ameharamisha. Hadi
Na ukizini ni dhambi ama
ukizini.
kuna hukumu yake, hiyo ni dhambi.
si dhambi?
Kwa hivyo umekosea nani?
Mwenyezi Mungu.
Umekosea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu anafanya makosa unafaa kumwambia hawa.
Awache.
Awache.
Eh?
Awache.
Lakini si hujamhukumu.
Usimwache aende kuabudu ng'ombe.
Usikutake aende huko sababu ataenda motoni.
Lakini ukisema tusimhukumu na sheria roho inatuongoza aje? Sheria roho
Sheria, watu hawafuati sheria zile ambayo Mungu aliweka. Watu wengi katika hii dunia. Unaamini hiyo?
ni kweli. Hiyo nakubaliana nayo.
Oh, swali la mwisho. Nani ako na swali la mwisho?
Tuko na dakika 5 peke yake.
Ule hajauliza. Ule hajauliza eh.
Ule hajauliza.
Kuna mwingine uko na swali?
Huyu hajauliza. Ai, amesimama sana hapa bwana.
Ah, huyu ngoja kidogo, ngoja kidogo, huyu amesimama sana.
Huyu hajauliza.
Eh.
Mimi niko na mkimaliza tuongee na nyinyi.
Oh, tukimaliza.
Oh, tukimaliza utaongea na sisi.
Karibu sana. Asante sana.
Okay. Huyu anasema tukimaliza tuongee na yeye. Labda pengine ana maneno. Nani mwingine?
Anasema ngoja ustaz unanivuruga.
Kwa upande wa
Huyu ndugu yetu anasema tukimaliza mazungumzo ataongea na sisi.
Kuja.
Kwa hivyo tulia naye hapo.
Yes, Biblia inasema hakuna kupunguzwa, hakuna kuongezwa.
Mhm. Ndio.
Hiyo ni Biblia.
Kweli.
Upande wenu Koran, na nimeona hiyo maneno inaendana na vile mmehubiri. Nifafanulie vizuri. Juu wanasema tu kwa Biblia hakuna kupunguza, kuongeza.
Korani hakuna kitu tumepunguza wala tukaongeza.
Ni yale yale.
Ni yale yale.
Ni yale yale.
Lakini si ya Biblia.
Ah, sawa.
Si akisi ya Biblia.
Haifanani maneno.
Haifanani. Mi nimetosheka.
Karibu,
Umetosheka.
Yeah.
karibu msikitini, karibu msikitini ndugu yangu.
Basi kuwa Muislamu basi.
Karibu sana.
Si unaona Yesu alikuwa anaenda msikitini. Si unaona Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Mi nimeona.
Umeona?
Karibu sana.
Nimeona.
Basi nenda ufikirie, utafakari hiyo maneno, alafu uone namna gani. Sawa?
Sawa.
Na wewe mjomba?
Mi ile kitu ningewauliza, kuna taswishi na hili neno synagogue.
Mhm.
Kibibilia hakuna mahali penye ati wacha nitumie mfano kwa creation.
Katika Biblia kuna hekalu na sinagogi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sawa.
Ni nyumba za ibada.
Kuna creation, tukisoma story ya creation, Mungu akasema na tuumbe
Mhm. Mtu kwa mfano wetu.
mtu kwa mfano wetu.
Mm.
Okay, nasahau kidogo mahali penye unajua jina woman haijatumika sana kwa Bible. But mahali penye umeona Biblia imetaja man, generally ame generalize man na woman. Hiyo ni kitu moja nafaa tuelewe. So tukikuja kwa hii neno synagogue, najaribu kuielewa venye ninaelewa hii jina man venye imetumika kwenye Biblia. Na hii synagogue na ndio inaleta hii utofauti ya mimi kutoelewa. Na sitaki kuelewa kwa sababu na sitaki kuelewa uniambie synagogue inamaanisha ni mosque. Hapo ndo mahali penye kuna
Ngoja ni mimi, ngoja ni sisi tumesema ama ni kitabu chenyu?
Kitabu chenu nimesema ama?
ndio okay, Biblia imesema Yesu alikuwa kwenye synagogue.
Basi tosha. Time, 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 time.
Haya.
Kama Biblia imesema.